Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayi'atuka fa anta mu'minu, kwamba pindi yatakapokufurahisha mema yako na yakakuchukiza mabaya yako, basi wewe ni muumini. Lipo neno la Kiingereza linatamkwa conscience, ama kwa Kiarabu tunasema dhamir. Na dhamir maana yake ni ile sauti ya ndani ambayo unaisikia wewe mwenyewe tu, haisikii mtu mwingine yoyote. Unapofanya jambo jema linakufurahisha, na unapofanya jambo baya linakukera. Hiyo inaitwa conscience ama dhamir. Na pia dhamiri hii tumeumbiwa sisi wanadamu, japo wapo baadhi ya wanazuoni wamesema mpaka kwa wanyama. Chukulia mfano pale nyumbani unapokaa, yupo paka ambaye umemzoesha, wakati wewe unapopata riziki huwa na yeye anakuja pale katika meza, unamtupia riziki yake. Imetokea siku hiyo umemsahau, wakati unaendelea kula, yeye akapanda juu ya meza akachukua ila kipande cha samaki. Kwa kawaida hawezi, sio cha sawasawa. Lakini pia sauti dhamiri hii tumeumbiwa nazo sisi wanadamu, ambayo ipo sauti inakwambia wewe kwamba jambo hili ulilofanya sio la sawasawa. Ili tuelewe zaidi, sahaba Wabis ibn Ma'bad anasimulia kwamba siku moja alikuwa amekaa pahala akifikiria na kujiuliza kuhusiana na mambo mazuri na mambo mabaya. Aliposhindwa kupata majawabu, akasema kwamba kesho pakipambazuka atakwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza kuhusiana na mambo haya. Ilipofika asubuhi, akafika katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakuta msikiti wa Mtume umejaa watu, wamejazana, hakuna pa kupita wala pa kukaa. Atafanyaje afike kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikabidi aanze kuruka vichwa vya watu mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, udnu minni ya Wabiso, sogea karibu yangu ewe Wabiso. Sahaba yule anaelezea anasema, nilisogea kiasi kwamba magoti yangu yakagusana na magoti yake na viganja vyangu vikashika juu ya mapaja yake mawili. Ikapatikana closeness kati ya sahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Wabiswa, ukhbiruka bima ji'ta bihi am tas'al, utaniambia kile kilichokuleta au nikuache uulize? Nikwambie kile kilichokuleta au nikuache uulize? Kwa sababu maswahaba walikuwa ni watu wa adab. Akamwambia, akhbirni ya Rasulullah, nieleze wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jita tas'al anil birri wal ithmi, umekuja kuulizia kuhusu mambo mema na mabaya. Fakultu naam, sahaba yule akasema niliitikia ndio. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fajamaa asabi'ahu thalatha, akakusanya vidole vyake vitatu. Haijulikani ni vipi, lakini pengine inawezekana ilikuwa ni hivi. Kisha sahaba yule anaelezea anasema, akawa akimpiga navyo katika kifua chake upande wa kushoto katika moyo, huku akimwambia, ya Wabiswa istaftihi qalbaka, uulize moyo wako kuhusiana na mambo haya mema na mabaya ulioniuliza. Istafti qalbaka, uulize moyo wako. Kisha akamwambia, albirru, mambo mema, matmaannat ilaihi nafsu, ni yale mambo ambayo ukiyafanya nafsi yako inakuwa imetulizana. Watmaannat ilaihi qalbu, na moyo wako unakuwa umepumzika, umerelax. Pia wal ithmu, na mambo mabaya, ma haka fi sadrika, ni yale mambo ambayo ukiyafanya moyo wako unakuwa unapata ukakasi. Wataraddada fi sadri, na yanakunyima raha, yanakukosesha usingizi. Wa in aftaka nnasi wa aftauka, hata kama ikiwa watu watakutolea fatwa, watakwambia jambo ulilofanya ni sawa sawa, kile kilichokwambia nafsi yako sikiliza vile vile. Hadithi hii Ni muhimu sana kwetu sisi katika kuzihuisha dhamiri zetu, katika kuzihuisha conscience zetu. Ukiacha dhamiri yako ife ukaikandamiza, ndipo pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha lam tastahi fasna bima shita, ukiwa uoni haya fanya utakalo. Haya ni conscience, ni dhamiri. Hivyo basi kila mmoja wetu anatakiwa aihuishe dhamiri yake, inatakiwa ailee, aichunge na aisikilize. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika hilo na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye kusikiliza maneno na wakayafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.